Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lina hakika hata kwenye swala hili litafanikiwa.
Unazungumziaje kwa wawekezaji ambao wamekuwa wakifikiria usalama, wawe na uhakika kwa kiasi gani? Wewe kama mwenye mkoa wako unawahakikishia usalama kwa namna gani? Wahakikishie
Mazingira kwa ujumla yako vizuri sana, na ukiangalia swala lenyewe lilivyo ni swala ambalo linahusiana na masuala ya mapenzi, sio swala la kijambazi, lila ni swala la kihalifu, swala ambalo ni la kijinai, lakini kwa ujumla kanda maalum ya Dar es Salaam usalama wake umeimarika sana kwa kiwango cha juu. Si wawekezaji tu, hata Watanzania wenyewe. Usalama wetu unaanza kwanza na sisi wenyewe, wawekezaji nafuata. Kwa hiyo Watanzania kwanza, kwa maana wakazi wa Dar es Salaam wako salama. Kwa hiyo hata watu wengine sio wawekezaji tu wako salama.
ni wahalifu mbalimbali.
Tunatumia mifumo ile ile ambayo tumeitumia katika kuzuia vitendo vya kihalifu. Mwenye taarifa yoyote atuletee, tunataka taarifa za kweli, tunazifanyia kazi na tunachukua hatua za kisheria dhidi ya wahalifu.
心情来这里欢送楠楠啊，支持。我想 有一些话想对坦 桑尼亚政 府说。
Nina ombi moja kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi kama mwekezaji ninaomba huyu mtuhumiwa ambaye bado sasa hivi mpaka sasa hivi yuko uraiani, naomba serikali kuwatumia jitihada zote kuweza kumkamata ili kuweza kumfikisha katika vyombo vya sheria.
我们是来坦桑尼亚投 资经商的啊，但现在在坦桑尼亚发生这样的事情啊，我恳请坦桑尼 亚政府啊，能够加大 缉凶的力度啊，把凶手 绳之以法。所以这也算是
Hivi mimi hapa ndo nitaweza kuwa na imani
让我们这些投资者啊能够 放心在坦桑尼亚投资啊，而且可以。
kuendeleza uwekezaji wangu kwa amani.
Jambo hili lina mafunzo mengi sana, ingawa aliyeua hajakamatwa mpaka sasa. Imani yangu ni kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakuwa vinafanya kazi ya kumsaka mtu huyu, lakini lazima nivihimize kabisa kuhakikisha kwamba wamkamate. Lakini narudia kusema kwamba sasa hivi wananchi wanafurahia sana uwekezaji katika nchi. Sisi kwetu Mkuranga wamekuja wawekezaji wengi sana wa jamii ya Kichina, wanafanya kazi, wanatoa ajira kwa vijana wengi sana. Lakini pia vile vile tunaona na jitihada kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, namna ya kufungua uwekezaji katika taifa letu ili wa vijana wapate ajira, lakini pia vile vile tupate na mchango wa kodi katika taifa na tuendeshe maendeleo yetu. Kwa hivyo niwatoe hofu wawekezaji hawa na wengine wote wajue kwamba tukio hili lisiwe ni jambo la kuwarejesha wao nyuma, na sisi viongozi tunaliangalia kwa makini sana hili jambo, na mimi ninayo imani kwamba kama nilivyokwisha kusema kwamba vyombo vipo kazini, atapatikana.